Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upendo wake, kwa mapenzi yake. Nilikuwa nawaambia wazee hapa, Rais Magufuli hajaanzisha halmashauri hata moja toka ameingia madarakani. Hii ya kwetu ndio ya kwanza. Kwa hiyo kwa kweli ameweka rekodi ya aina yake. Ni kuombe utufikishie salamu za dhati kabisa. Siku ile tulikuwa na furaha mno, tusingeweza kuyasema haya. Kwa hiyo nishukuru kwamba rais ametuona na ametupa huu upendeleo. Tumwahidi kwamba tutaitendea haki hii heshima aliyotupa, tutaitendea haki. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kuhakikishie wananchi wa Mtama wamelipokea vizuri jambo hili, wa Mtama kama jimbo, lakini pia wa Mtama kama makazi, kwa maana ya kata hizi mbili za Mtama na Majengo. Tayari tumeshaanza mazungumzo na wenyeji hapa kutafuta maeneo kwa ajili ya kujenga halmashauri yetu, na mpaka tunavyoongea, mpaka jana tulikuwa tayari na zaidi ya ekari 100 na kitu. Wananchi wamejitolea na wamejitolea bure. Watu wamejitolea, nasema mimi na shamba ekari 60, mimi na shamba ekari 30, mimi na shamba ekari 5, mimi na shamba hivi. Na leo jioni tutakuwa na kikao cha wazee hapa. Tumekubaliana tukae kikao cha wazee hapa jioni, wazee wa Mtama na Majengo, ili tuzungumze namna tunavyolipokea hili jambo, kwa sababu hawa ndio watakuwa wenyeji wa hii halmashauri, hawa ndio watakaowapokea vijana wako hapa. Kwa hiyo tutakutana nao jioni, na hakika mpaka jioni tunaweza tukawa tumefika zaidi ya ekari 200 300, na tunataka tuhakikishie Waziri Mkuu, tutahakikisha kadri inavyowezekana tunapunguza gharama kwa kujitolea sisi wenyewe maeneo yetu, lakini pia kwa kujitolea kwenda kufanya kazi. Kama walivyojitolea asubuhi ya leo kuja kufanya usafi, watajitolea pia kufanya kazi ya kuhakikisha majengo na vifaa vingine ambavyo vinahitajika vifanye kazi vinakwenda sawasawa na vilivyotakiwa. Nimesema nitoe huu mfano tu wa ardhi kama moja ya ushahidi kwamba wanamtama tumelipokea hili jambo kwa mikono yote.
Hapa ni mahali pa muda, lakini lazima pia tupafanye paonekane mahali sahihi kwa watumishi kufanya kazi. Sianze kutafuta kandarasi kuja kufanya marekebisho. Tuna mafundi wadogo wadogo hapa wenye uwezo wa kufanya kazi. Anapohitaji kupiga lipo haraka, wapo mafundi hapa. Mkitangaza zabuni tutatumia hela nyingi. Msifanye hilo. Nenda kwa force account kwa kutafuta mafundi hao wenyeji wenye uwezo wa kupaka rangi, aje hapa, nunua ndoo sadoli moja shilingi 35,000, paka rangi hapa, irudi katika hali ya kawaida, mwanze kuingia. Tusisikie kandarasi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, wewe ndio msimamizi wa fedha. Kwa kuwa sasa mnahamia na mmeanza jana na leo, itisheni baraza la madiwani kwa haraka sana ili liweze kuidhinisha baadhi ya matumizi kwa haraka sana kama chombo chenu cha kisheria. Na kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiwa ndio mwenyekiti wa kamati ya fedha, jiridhishe na uhakikishe fedha haitumiki isivyo halisia, ili halmashauri yako isije ikakwama, malengo ya kuwahudumia wananchi yasije yakakwama kwa kisingizio kwamba tumehama eneo moja kwenda eneo jingine. Hata kwa fedha serikali ambayo ni ya wananchi itumike kwa wananchi, na nyie mtatoa fursa ya kufanya ukarabati, kupaka rangi tu na baadhi ya maeneo kidogo tu. Maboresho tutayafanya kadri tunavyokaa hapa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya fedha, naamini hili litakuwa zuri zaidi. Sasa wananchi, nikiwa nimeagiza kwa watumishi wa umma, nina matarajio makubwa na nyie kwamba kikao chenu cha kesho, moja ya hamasa ni kujitolea kuhakikisha kwamba tunapunguza mzigo wa halmashauri kutumia fedha isiyo kawaida tukakosa huduma sisi. Nenda mzungumze, najua sina mashaka maelezo ya awali ya Mheshimiwa mbunge na kwa namna mlivyopokea jambo hili na kwa namna mlivyoanza kujitokeza kwenye jambo hili, endeleeni pia kuhakikisha kwamba yale maeneo mengine yale, shika tu slasher, shika jembe, shika hili, saidieni ili halmashauri itengamae. Hii ni kwa faida yetu. Na sasa lazima mjitambue, hapa ndio makao makuu ya halmashauri ya Mtama. Lazima muonyeshe mabadiliko makubwa. Msikubali mnapitwa na miji midogodogo nyie mkiwa makao makuu.
Hapa lazima mpabadilishe. Huu mji hauko smart, huu mji ni mchafu. Hata ukipita barabarani, Mtama ni mji mchafu, ukipita tu unajua hapa hapajakaa vizuri. Sasa wananchi wabadilike, watu wafanye usafi mbele ya nyumba zao, pembeni mwa nyumba zao, nyumba na nyumba, maeneo yote yawe smart. Kituo chenu cha mabasi kinachokuwa na Kitangari ndio mahali panaongoza kwa uchafu zaidi, lazima pawekwe vizuri, na hiyo ni jitihada za wananchi wenyewe, hata kabla halmashauri haijaingia kazini. Najua bwana afya ananisikia. Simamia mji huu unabadilika katika kipindi kifupi, na hasa wakati huu wananchi wenyewe tayari wana ari ya kupokea mji.